Kunje Ngombale Mwiru ni mwanasiasa wa mambo ya siasa katika nchi yetu, na leo hii tunaaga mwili hapa wa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Niseme tu kusema kwamba Tanzania tumepata pigo kwa sababu ya ubora wa mwanasiasa ambaye Mheshimiwa Lowassa ambaye ametangulia mbele ya haki. Mungu amempenda zaidi. Niseme tu kwamba mimi kama mwanasiasa kijana na washauri vijana wenzangu kuiga mfano wa Mheshimiwa Lowassa. Lowassa alikuwa ni mtu mzalendo wa taifa hili. Na ukitaka kujua uzalendo kwa mwanasiasa ni pale unapotokea uchaguzi wa aina yoyote ile. Uzalendo wa mwanasiasa ni pale anapokubali matokeo, kuamini kwamba wale waliochagua wametenda haki. Nikumbuke tu kwamba namkumbuka Mheshimiwa Lowassa mwaka 2015 wakati anaomba ridhaa kwa wananchi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati huo na mimi nilikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Mkuranga kwa kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kwa kweli Mheshimiwa Lowassa alionyesha uzalendo wa dhati kabisa katika taifa hili. Naamini mambo aliyokuwa anafanya Lowassa, huyu ni mheshimiwa ambaye wa kupigiwa mfano na Watanzania wengine, hasa kwa vijana. Tunatakiwa tushike mfano wa Mheshimiwa Lowassa. Lowassa alikuwa mzalendo wa kweli katika taifa hili, kwa sababu mataifa mengi sana amani inavurugika ni pale ambapo uchaguzi unaisha. Unapomalizika uchaguzi, mgombea inakuwa ni vigumu kukubali matokeo. Lakini Mheshimiwa Lowassa alikubali matokeo mwaka 2015. Kwa hiyo hilo nampongeza Mheshimiwa Lowassa. Lowassa amefanya mambo makubwa katika taifa hili, na ni kweli ameipigania nchi hii kwa nguvu zake zote na kuiweka nchi ikawa salama mpaka leo. Taifa hili ni taifa la wazalendo, na sisi vijana ni lazima tuige mfano wa Mheshimiwa Lowassa. Napenda kuwashauri wanasiasa wenzangu wa nchi hii, tunagombea nafasi mbalimbali katika nchi yetu, tunaomba ridhaa kwa wananchi. Ni vyema tukaangalia uzalendo zaidi kuliko kulichonganisha taifa. Unapoona kwamba matokeo yametoka, tuamini matokeo yaliyotoka. Hiyo ndiyo amani ya taifa letu. Mnaona nchi nyingi duniani na mataifa ya Afrika, amani hutoweka baada ya uchaguzi, kwa sababu watu, mgombea anakuwa yeye ana ushawishi na watu wengi, lakini anapokuwa ushawishi wa watu wengi, basi yeye anakuwa akubali matokeo. Kwa hiyo anawadaa wale wananchi kwamba nao waungane naye kwamba wasikubali matokeo. Lakini sisi Watanzania tunapenda kuaminiana. Taifa hili ni la wazalendo, taifa hili ni kubwa, taifa hili ni wapenda maendeleo. Mheshimiwa Lowassa alikuwa anapenda maendeleo. Mheshimiwa Lowassa alikuwa mtulivu, alikuwa ana imani na wale wenzake anaoongoza nao. Mheshimiwa Lowassa sitamsahau kwa jambo moja tu, kwamba alikuwa mtu wa kukubali matokeo katika uchaguzi wa aina yote anaoshiriki. Namkumbuka mwaka 2015 Mheshimiwa Lowassa alikubali matokeo. Alikubali matokeo mazuri tu kwamba uchaguzi ule ulikuwa wa motomoto na Watanzania waliamini kwamba walio wengi wafuasi wake waliamini kwamba mgombea wao ameshinda. Lakini kumbe msema kweli ni sanduku la wapigia kura. Lakini Mheshimiwa Lowassa alikubali matokeo kwa moyo mmoja. Hapo ndo namkumbuka Mheshimiwa Lowassa. Na Mheshimiwa Lowassa alikuwa mtu wa kukubali matokeo. Alianzia safari ya matumaini ndani ya chama chake, badala yake akaja nje ya chama chake. Na watu kweli wakaungana naye, wafuasi wake wakafanya jambo na uchaguzi ukaisha. Hilo tu ndo namkumbuka Mheshimiwa Lowassa kwa uzalendo wake wa kukubali matokeo. Yaani mwanasiasa siku zote ni yule ambaye anakubali matokeo. Huo ndio ukomavu wa kisiasa. Sio siasa ni kupinga matokeo, ni kukubali matokeo na kuviamini vyombo vile vinavyosimamia uchaguzi. Kwa sababu wanaosimamia uchaguzi ni wazalendo, ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo lazima tuna imani ya kuaminiana kama Watanzania. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Lowassa kwa kazi nzuri aliyokuwa imefanya kwa kipindi cha uhai wake, na tutaendelea kushika vijiti vyake na sisi tukawa wazalendo kama yeye.
Naitwa Juma Ali Muhanira, ni mratibu wa shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira wilaya hii ya Kinondoni. Tumeupokea msiba wa Mheshimiwa Lowassa kwa masikitiko makubwa sana. Sisi kama shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira tumepokea msiba kwa masikitiko makubwa.
Na tunaendelea kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pamoja na familia nzima ya Lowassa. Lakini tunatoa pole sisi kama shirika kwa Watanzania wote. Lowassa ni mtu mpambanaji sana. Lowassa kwenye mambo ya asili ametia maneno akiwa bungeni, lakini ukiacha hilo tunamkumbuka Lowassa aliwakusanya bodaboda, kuwapa tisheti na kurasimisha rasmi usafiri wa bodaboda nchini Tanzania kote. Kwa hiyo kwa hilo Lowassa tunamshukuru sana. Hilo ndo tunamkumbuka sisi kama shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira, pamoja na mengine aliyokuwa anayazungumza huko bungeni kwa kuhusu dawa asili. Asante sana.